24. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11 mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hosea 10 mstari mmoja wa kwanza. Hosea 10 mstari mmoja wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Israeli mzabibu utoao matunda yake kwa kadiri ya wingi wa matunda yake, kwa kadiri ya hiyo hiyo ameongeza madhabahu zake, kwa kadiri ya wema wa nchi yake, kwa kadiri hiyo hiyo wamefanya nguzo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hosea 10 mstari wa kwanza, lakini Marko 11 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Ninajawa kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye ananipenda, ni mwema, hasa kwenye huduma yangu, hasa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Ninamshukuru sana huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya mazingira, kwenye ushuhuda wangu ni kwamba kati ya mazingira ambayo nilikuwa napata shida sana, lakini nikaingia siku moja kumwomba Mungu kwamba msalipo aminini kwamba amekuwa ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Pale tunapouzia kazini, kuna sehemu moja walikuwa nakunywa sana pombe. Walikuwa nakunywa kweli kweli pombe, yani walevi hawaishi pale, wengine wameoana pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kwenye baa fulani. Sasa kama Mungu aliweza kunisikia kile kipindi kwamba nishuhudia hapa kwamba kulikuwa na baa mbili wamefungua jirani na nyumbani, lakini kaambia Mungu, hizi hazitakiwi, wakafunga. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alifunga kwa kutaka kuchoma, lakini zote zilifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile baa moja ambayo iko jirani, ilikuwa jirani na kazini pangu, nikamwambia Mungu, sawa sawa na neno lako hili Hosea 1:10 linasema nitaongeza madhabahu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na Marko 10, Marko 11 mstari wa 24 nasema mkisali aminini kwamba amekuwa ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo ukitumia kwenye haki ya kwako ya kusema hii ni haki yangu, kitu ambacho kilifanyika ikabidi mimi niende kwa huyo huyo mwenye hiyo baa ambayo watu wanashinda humo, watu wanalewa, wengine wameoana mpaka sasa ndoa watu, ina maana watu zimeongezeka, mke mwingine pasipo kupenda. Lakini kwa nini? Kwa sababu huyu aliyekuwa anafanyia baa ameshamchukua mwanaume tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa ni nyumbani au ni kazini, ni jirani ambapo nipo, nikamwambia Mungu, nataka hiyo baa hiyo niongeze madhabahu za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyofanya hivyo, Mungu wangu ni mwema, Mungu wangu ni mzuri, Mungu wangu nampenda, nampenda, nampenda. Akanipa, nikamlipa huyo mwenye baa hiyo kwamba sasa badala ya wale watu kunywa pombe mle, sasa litandikwe liwe duka la kuuzia mimi mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tu. Narudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa sababu ni yeye aliyetenda. Amen.